Naam, mimi wito wangu kwa wananchi wa wilaya Rungwe ni kuwaomba kuendelea kujitokeza kuja kujiandikisha, kuorodheshwa katika daftari la ukazi la mpiga kura. Zoezi hili lilishaanza tangu tarehe 11 na bado linaendelea. Kwa niwaombe wananchi wote wa wilaya Rungwe, kwa maana halmashauri zote mbili, halmashauri ya Rungwe wenyewe lakini halmashauri ya Busokelo, tuendelee kujitokeza kujiandikisha katika daftari la ukazi kwa ajili ya uchaguzi huu wa serikali za mtaa, ambapo wote tunafahamu kwamba tarehe 27 mwezi Novemba ndio uchaguzi huo unafanyika. Tusisubiri mpaka siku za mwisho ili tuweze kuwa na misururu mirefu ya watu, lakini tufahamu kwamba hii ni haki yetu ya kikatiba ambayo tunapaswa tuweze kujiorodhesha katika daftari hili la ukazi ili baadaye tuweze kutumia haki yetu ya kikatiba tuweze kuchagua viongozi tunaowataka. Tusisubiri watu wachache wajiandikishe alafu wao waje watuamulie. Tufahamu kwamba maendeleo yote yanaanzia katika vitongoji, katika mitaa na katika kata zetu, ambapo sasa na vijiji, ili pale sasa ndo tunapanga mipango yetu ya maendeleo katika mikutano yetu. Sasa bila kujitokeza na kuchagua viongozi ambao watatuletea maendeleo, itakuwa ni vigumu sisi kujipangia yale ambayo tunahitaji. Wachache wanaweza akatuletea vitu ambavyo sisi hatuvihitaji. Mathalan, tuna shida ya kisima, watu wengine watakwambia sisi tuna shida ya kitu kingine ambacho sio umuhimu kwetu sisi. Kwa hiyo wito wangu ni kuomba wananchi tuendelee kujitokeza kuorodheshwa katika daftari la ukazi kwa ajili ya kuweza kuchagua viongozi wa serikali za mitaa itakapofika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024.